Is very clear. Ol Kalou sio Mbeere, Ol Kalou sio Malava. Ol Kalou tumeona watu wakipewa mattress, watu wamepewa mpaka meli, wamepewa mpaka boats, wamepewa gas cylinders,
Samaki,
Kiatu,
wamepewa mpaka viatu,
nguo,
wamepewa blanketi, wamepewa kila kitu,
unga,
futa.
Vifaranga,
vifaranga. Lakini nimeona mimi saa hizi mimi nashukuru watu wa Ol Kalou kwa sababu naona watu wamebeba mitungi ya gas, lakini mtu anasema tu ni moja.
samaki na chakula za kidole moja.
Nimefurahi sana watu wa Ol Kalou, lakini watu wetu kama wa Malava walipewa tu 50 50, na Waluhya kweli wanaona hizi picha za Ol Kalou. Kama wewe ni Mluhya, tumia akili. Farouk Kibet anazunguka huko na 50 50, 50 50, na huku wanapeana mattress, meli, sijui nini, mpaka transformer inatolewa Mbeere, ile ilitumika Mbeere.
Mpaka transformer inatoka mbele.
Sasa watu wa Mbeere wamebaki kwa giza, transformer zimekuja pande hii.
Huko wanaleta waitishi.
Mbunge mwingine akikufa, hizo transformer zitatoka pale Ol Kalou
Wale wanapewa mapanga
Ziende hiyo.
zipelekwe mahali huyo mbunge amekufa.
Na Wajaluo wanapewa panga.
Ol Kalou imefanya mpaka Wakenya wengi wanaomba afadhali mbunge wetu akufe, kama hiyo ndio njia ambayo itatupatia maendeleo.
Barabara imetengenezwa usiku na mchana,
Barabara inatengenezwa usiku na mchana.
hata hamjui.
Mimi ilifika mahali na naomba Mungu anisamehe. Ilifika mahali mpaka nikaanza kuomba si mbunge wetu wa Hamisi kule Vihiga akufe, tuletewe gas cylinders na, lakini naomba Mungu anisamehe kwa sababu sio vizuri kuombea mtu kifo.
aende.
Sasa ona Ol Kalou, Ol Kalou sio Mbeere, Ol Kalou sio Malava. Lakini ile kitu naambia Waluhya wetu, tuache mambo ya kupewa 50 50 na Faruku. Ona saa hizi, watu wa Ol Kalou wanapewa mattress, wanapewa gas cylinder, wanapewa
Hata hawaitishi,
Nguo, wanapewa viatu.
nguo. Ol Kalou ukienda huwezi pata change 1,000 Ol Kalou.
Ukitaka change unalipa
Mtu hiyo 1,000 mtu anapeana kwa hoteli, anasema nitakula mpaka siku ile itai, kwa sababu hakuna change 1,000 huko. Mpaka mwingine anasema mimi nimetosheka pesa, sitaki ingine saa hii, tukutane kesho. Ol Kalou, watu wa Ol Kalou wanapewa vitu kama hizo, lakini watoto wetu wa Western na watoto wetu wa Nyanza wanapewa panga na mshale na rungu, watafuta Orengo.
na jembe.
Wajaluo na Waluhya tunapewa panga, rungu, mshale, tutafuta Orengo. Na watu wa vijana wa mlima wanapewa nini? Gas cylinder, mattress, fishing hook, boat, meli,
Vote.
Na hao ndio wanapiga serikali.
Na hao ndio wanapiga serikali,
5,000 juu.
Nao ndio wanapiga serikali sasa.
na nyinyi mko royo Perenge. Kuna royo wale wanapiga serikali
Na Lake Victoria hata hakujawahi peana boat. Lakini fish pond iko hapa Ol Kalou, fish pond.
Na imetengenezwa na mtu
Fish pond. Lake Victoria haijawahi pewa boti kama hiyo.
Na wako royo kwa serikali,
Boti moja 5 million moja.
na ndio wanaimba ati. Na hao ndio wanasema one term.
Ile iko na engine.
Wanasema tuta.
Lakini hii fish pond iko Ol Kalou, fish pond size hii imepewa nini? Ndio ile kitu nasema Waluhya na Wajaluo, sisi Waluhya na ndugu zetu shemeji zetu Wajaluo,
Mbadilishe wimbo.
tubadilishe mawazo, kwa sababu kama watu wa pande hii wanapewa vitu mzuri hivyo, sisi tusikubali kupewa panga na rungu na mshale, tutafuta Orengo, tupewe gas, tupewe boat, tupewe.
Hata hao wenye wamekufa tu bado ni Ouma, Omondi.
Lakini namaliza kusema hivi, bali na hizo vitu zote wamepeana, bali na hizo vitu zote wamepeana.
Kofia zimeangushwa kwa barabara.
Watu wa huko Ol Kalou wanasema sisi ile kazi tumefanya ni kung'oa pembe Kwa ndovu. Hatuwezi wacha ndovu izikwe na nini? Na pembe.
Kweli.
Na ndio mambo iko huko. Hata Ruto alijaribu kusukuma nani ahayarisha. Huyu anaitwa nani?
Chairman wa ABC.
Akamwambia, bwana, hii kitu ni kama chama yangu itapoteza, hebu unaweza ahirisha. Huyo chairman akasema wache niende kwa media ni test waters. Chairman akasema tunaweza hayarisha ku test waters. Wakenya wakamwambia jaribu. Akina Gachagua wakamwambia jaribu hayarisha. Akarudi akaambia Ruto, hii kuahirisha itakuwa ngumu, tafuta tu vile utafaa. Huko watu wamekula pesa, wameshiba.
Almost 10 billion project zote.
Mimi naambia watu wetu, watu ambao tunatoka magharibi mwa Kenya, mashemeji na sisi Waluhya pia tuanze kuuliza vitu za muhimu, tuanze kuuliza gas cylinder. Wale ambao wamepewa gas cylinder hapa hawatapigia Ruto na wamepewa. Na unafikiri ni kwa nini Ruto anapeana huko vitu muhimu muhimu? Kwa sababu Ruto amepiga hesabu. Ruto mwenyewe amepiga hesabu akaona, ingawaje hawa akina Oburu wananiimba tu tutam tutam, hesabu hawana.
Milima imeenda. Hana kura.
That is why Ruto anapeana vitu za muhimu kwa mlima. Ruto anajua bila mlima hakuna mahali anaenda. Mimi nimemalizia hapo.
Na tukiangalia Yala MP Kanini Kega was attacked. What's your view on that?
Eh?
Kanini Kega alikuwa attacked jana huko Ol Kalou.
Ako? Kanini Kega. Oh.
Hata ungeishikanisha na Kang'ata alikuwa supposed.
Kega. Kanini Kega alifuatwa na mabunduki. Huyu mbunge wa Yala anaitwa Kanini Kega. Alifuatwa na mabunduki. Hiyo video wengi mmeona kwa mtandao. Alienda kuingia tu kwa nyumba ya mtu mwenye ajui. Amejificha kwa hiyo nyumba hivi anaongelea ndani. Anasema wacha niongee haraka kabla nikufa. Anaona ni kama anaweza kufa, wanaweza kumpata hapo. Anasema hivyo kwa hiyo video. Wacha niongee haraka kabla nikufa. Sasa kama imefika mahali serikali inafanya hivyo, yaani serikali imekuwa desperate, desperate kabisa, mpaka inatumia violence, inatumia violence na bado itapoteza, kwa sababu Wakenya vile wamekaa saa hii, hata utumie goons, hata utumie violence, hata utumie nini, Wakenya vile wamekaa saa hii, hata ufanye nini, hata utumie violence aina gani, hata utumie goons, hutaweza Wakenya saa hii, hutaweza Wakenya saa hii. Ruto atalose 2027 tu, but atalose honorable. Kwa sababu kama hawa watu wangeumiza Kanini Kega, singekuwa mbaya huko. That is very bad. Lakini Murkomen anachunga tu nani? Gachagua. Sawa.